Hey baby.
Hey darling, where are you?
I am dressed very smartly. Burgundy and white.
All right, so let me send you money for the cab, yeah?
Cap is good.
All right, so see you soon.
Thank you.
Kapi ya nini?
Kapi ya nani?
Tuende, twende mkuu.
Kapi tutakunywia chai. Yo.
Uko na kitambaa tujipangusa
Niko na. Siko sawa.
Eh?
Sawa, nako ni vizuri. Kuna kasmart. Wewe, nini wewe unajishindilia kwa mlango? Kwani wewe ndio unaenda kuona? Unajifanya aje?
Hey. Oof.
Hello.
Nikuvutie kiti.
Asante.
Okay. Hi, I didn't know you were coming with a friend.
Ah, sister.
Sister.
Yes.
Okay.
Yeah.
Is she joining us?
Yes.
So how was your trip?
It was nice because we even saw another building that was as white as snow. Na hiyo ndio sauti yako ya kuongea.
Yeah?
Unaongea kama smooth operator. Hey.
She's going to be here the whole time.
Ni kama anasema it was juice.
Okay, let me excuse you guys.
Yes, wacha.
Can I get you a drink?
Yes, please.
Yeah. Waiter.
Yeah.
Tukingoja drinks, what would you like to eat?
Kuku kienyeji na ukali.
Hizo sidhani kuko nazo hapa. Maybe we get some prawns, lobsters perhaps.
Kama hakuna kuku kienyeji na ukali, tutapasi. Tutakula next time.
Hii date ilikuwa yangu ama ni yako na best yako?
Nikuulize nini?
Muulize, what is your favorite color?
Besti anauliza favorite color yako ni gani?
No, nataka kujua kama ni bestie.
Oh, ni mimi basi.
Grey.
Kure aje? Hiyo rangi ya kuita mvua.
Muulize mahusiano yake na mama yake yako vipi?
Oh, na besti anauliza relationship yako na ule atakuwa mother-in-law wangu yuko aje?
Yuko sawa. Napenda sana kama wewe.
Anapenda kama
Yeah.
Nipe, nipe, nipe.
ako na ma exes.
Uko na ma ex?
Yeah, lakini tuliachana one year ago.
Kama umekaa 1 year si mimi utaniua.
Yeah? And you're not even drinking.
Atakuona wewe wote huwezi kaa hata siku tatu.
Hey, ah, ah, ah. Chana kwenye hii.
Okay.
Yeah. Unasikiaje?
Hey, mzuri.
It's nice, yeah? You like it, yeah?
I love it. Hebu niulize tena, I like it?
You like it?
No, I love it.
You love it. You're so funny.
Oh, you sit up.
Yeah. Yeah. So niambie.
Kuja kupatie. Yes. Kuja kupe pia wewe juice.
Give it to me, baby.
Oh, unataka kuninyang'anya bwana, si ndio? Mbona ufurahie? Si ungekunywa tu juice na usonge? Oh, unamtaka, si ndio? Nani kitu iliniambia huyu pesi kutakiangi, ungemwacha nyumbani. Sijui nilikupepea nini? Si ungekunywa tu bila kufurahia, mbona unafurahia? Ni nini hiyo umefurahia? Unataka kuniibia bwana. Si hiyo ndio maamuzi yako, si ndio?
Yes, nimenyeshwa. Ni mimi nilikuwa nataka kunyeshwa ama ni wewe umeniita nikiwa pale asanda ninyweshwe?
Si ungekunywa tu bila kufurahia, mbona unafurahia? Ni nini hiyo umefurahia? Nimeshiwa.
Ladies.
Shida ya no use it day out.
Wacha nikwambie, Pesi, kama huyu mwanaume ndiye atafanya mimi na wewe basi tukosane, wacha ikae. Mimi siwezi taka mwanaume akuje katikati yetu. Mimi ni wakuchua for a very long time. Na mimi siwezi taka hususan yetu sisi mahusiano yetu na urafiki wetu ishe ikuwe ni mwanaume.
Sasa ni nini unapandisha mori bure? Si tuelewane. Kama nimekosea si pole pashe. Fanya hivi, wacha kusirika shuali. Woman is to err. Si unisamehe shuali. Wacha kusirika,
Taki, mimi sikutaki.
Yo.
mkalie basi, mkalie, wacha kusirika.
Si nilikuta ile tuko na wewe.
Haina shida, wacha kukalia, ache kusirika. Please, tunakuomba baby.
Eh?
Mkubali tu akukalie ndio ikuwe kama pole.
I thought ilikuwa ni date yetu.
Wacha, ni yetu tu usijali. So ni dada yangu.
Eh.
Na pesi vile unamkalia hivyo, I hope umevaa pandi.
Si niko sawa?
Okay, sawa. Akiu Magi atatuchelewesha shuali. Hechi, mbona hukutoka na yeye?
Mambo ya kutembea na wamama hata inaniletea tabu sana.
Hata ndio huyu.
AWINJA teke teke.
Na anafanya nini huyu?
Bed ping, bed ping, Awinja teke.
Wacha kukatika magi magi, ingia tuende.
Sheba sheba kisingira.
Niliwaambia nawapeleka Kakamega, niko na surprise. Kama hutaki.
Mtoka kwa
Tukawasili KFC Kakamega. Nilipata ujumbe ya kwamba KFC wametoa flavor mpya ya kuku inaitwa bata. Nikajiambia mbona nisibebane na watu wangu wa nyumbani twende tukaitest for the first time pamoja. Habari yako?
Salama sana.
Sasa tupatie, tunataka hii mpya. Hii ya bata. Tupatie hii ya ndoo. Usafi muhimu. Tukatulia, zikaingia kuku, soda, chips. Hii muda yote nataka kuona watu wangu watafurahia ama Guga Osimbo akaiombea, Guku akauma, akauma tena, Absalom akachukua, akaitingizia kichwa, Hecha akaifungia macho, Isau akaivulia miwani, Lastborn akauma, Guga akasema yes kidole, Miriam akajilamba mdomo, Guku ananyonyea soda kwa meza, hey, wanaiteremkia si haba, finger licking of course. Guga, iko aje?
Iko na kaladha kingine kazuri.
Sasa hiyo ladha ndo wanaita bata.
Si tunakula bata.
Hapana, tukuli bata. KFC wako na flavor yao mpya inaitwa bata. Ukipenda bata it up. Hebu sema bara.
Bara. Bara.
Ndio sababu mdomo imekataa kuacha.
Unasikia tu uendelee.
Eh.
Sasa hii ndio kuku ya harusi. Ile ingine inakuanga ya matanga.
Leka ni mbaru jaji ya megeka.
Sijui kama mmefurahi. Niambie.
Walai, leo ni surprise. Mimi nakulanga tu kuku either kwa matanga ama kwa Robeko.
Oh. Umefurahi.
Ni bata. Bye my dear, my dear.
Bye.
Bye.
Asante, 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 asante.
Awinja, si umeandaa?
Niite mwandalizi.
Itabidi niteme.
Awinja anatupikianga lakini
Awinja.
Raundi ameandaa.
At least now for the first time hatujapikiwa miguu na ziko na makucha na mavichwa.
Lakini Awinja, si imekutake forever kutengeneza.
Forever ama forever. Eh? Mimi nakwambia unajua sijalala. Mimi nakwambia nimelala usiku mzima nikifanya marinade.
Oh, marination.
Yes.
Lakini sasa marination inahitaji fridge na unanga fridge. Sasa ulifanyaje?
Si ndio maana nakwambia sichalala. Kwa sababu sasa si unajua niliziweka kwa beseni after kuweka spice. So nikaziweka juu ya mabati ndio zipate pigwe na upepo isiharibike. So unajua lazima ningekaa hapo macho nikiangalia ndio paka isipite nayo.
Zinakaa vizuri sana.
Sana. Kule.
Karibuni. Tick tick in, tick in, tick in. Yeah. So kuna ile iko na birabiri na ile haina. Pilipili. Yeah.
Ni tamu.
Awinja. Hii recipe lazima nipatie nikapikia Onesmus.
Hapo kwa recipe na afadhali uniambie niko na uwifu nimekunyima. Kwa sababu hii recipe nilipatiwa na mwenda zake nyanya yangu. Na inakuanga ya ukoo, haitokangi nje. Hata wewe jiulize. Si mimi nashindanga nimeenda reserve. Ni kwa sababu tunakuanga busy and booked. Familia yetu. Wei, kama hii juzi walikuwa wameniita sijui kuna sherehe ya mtoto amebatizwa. Kuja utupikie hii kuku. Haya, nikatoka hapo kulikuwa na sherehe ya mtu ana inherit uchawi. Nikaenda nikawapikia.
Ni ukweli hii unaweza itiwa. Kazuri.
Awinja, uko sure ni umepika hii kuku?
Kwa nini?
Hapana, hii si Awinja.
Kwani si ni mimi?
Wivu.
Hii kuku iko na butter. Hii kuku ni KFC.
Hai.
Hii ni KFC, hii ni flavor yao mpya, butter chicken flavor. Naijua.
Exactly.
Tumeionja.
Kula last week. Butter chicken.
Hapana guys, nyinyi mna confuse. Hii ni recipe na hata hizo manukato za kuweka ingredient. Ni nyanya yangu alinipatia.
Basi tupatie hiyo recipe tuone.
Siwezi kuwapatia, nimwambie hii recipe ni ya ukoo na nyanyangu hata nikapeana sahi anaweza kugeuka kwa kaburi. Anaweza kunitokea kwa ndoto anisomewe.
Hapana.
Siwezi kupeana.
Agatha, nyinyi mnajua vizuri mimi sipikangi kwangu. Mimi nashindanga nimenunua take away. Hii kuku nilinunua KFC na najua ni ya KFC.
Ni mimi nawaambia hii recipe ni ya nyanyangu.
Ni ya KFC.
Ni ya nyanyangu.
Ni ya KFC.
Ni ya nyanyangu.
Sasa mnabishania nini nyinyi?
Sawa, wacha shinda kitu danganya.
Niletee maji nikunywe.
Nani? Ukuje kwangu unigombese tena unitume. Enda ukajichukulie maji, wewe si mgeni hapa.
Mani twende tuende uchukulie.
Haya, sawa.
Nini ni mbaya na wewe?
Naenda kuweka maji.
Leta mingi.
Sawa.
Wacha nikwambie Masi. Hii mimi ndo nimepika. Na mimi ndo na wacha nikuchukulie.
Wacha. Niliwaambiaje? Na hizi ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hiyo ni nini? Ng'ombe ni KFC.
Guys, ilikuwa prank. Gotcha, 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 gotcha.
It was so thoughtful of you tununulia KFC. Lakini sasa mbona udanganye? Si useme tu ni KFC. Na tutafurahia.
Jameni.
Nilikuwa na waprank ile kuwa mchezo, mnajua prank kweli?
Najua.
But iko sawa, iko juu.
Ni tamu.
Ni tamu.
Na nilikuwa naomba mnibakishie hizi nipeleke Onesimus wangu. Lazima Onesimus wangu akule. Acha nimwekee hii yangu. Nambakishie hii lazima akule.
Yeah, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Aki poleni mvua nao hii Nairobi.
Food imekuwa poa.
Nao chakula sijaipika chakula mbaya.
Na hebu nikuulize Awinja.
Niulize.
Sasa utakuwa unaenda ushago every day. Juu ulienda ushago mpaka Women's Day.
Imagine, na hiyo day tulikuwa na chama ukapostpone chama.
Unaona ndio maana inaitwa International Women's Day. Sio ya Nairobi pekee, ni international. So lazima ningeenda Fiika ku celebrate huko. But aituru kando na hiyo. Ai mimi nakwambia chama sitanimaliza. Macheo. Oh, unajua ile chama ya Reserve? Mimi nakwambia walishinda wakinipigia simu, wewe Njaki, kuja ukue uti wa mgongo wa chama yetu, huyu chaleti wetu hatumwamini. Oh, mambo mingi. Ikabidi tu nimekoo. But kitu kando na hiyo. Do you know niliwaambia ile story ya exchange program yetu? Ai, walifurahi sana.
Wako excited.
Excited kabisa. Lakini sasa kuna mmoja hapo anaitwa Mangurita. Ai, yes, mnakumbuka yule alikuwa amenyoa Jordan. Mangurita imagines alikuwa ananiambia ati yeye adhani kama bwana yake anaweza kumruhusu kukuja Nairobi ajihusishe na watu kama Fanisi.
Ai.
Kwa nini?
Bani amefanya.
Kwa nini?
Amefanya?
Si mambo ya ulevi yako.
Na alijuaje mko pombe?
Alijuaje?
Au ndio ulienda ushago kunisengenya?
It's like example. Yani ni example nilikuwa natoa.
Na mimi nauliza mbona hakusema Masi, hakusema Agatha ama huyu? Mimi ndiye aliona na kunywanga pombe.
Ndio nakwambia hakusema, yani hivyo ni example nilikuwa napeana. Kila mtu anajua watu wa Reserve wakiona mtu wao na mtu wa Nairobi wanaambianga jichunge. Watu wa Nairobi watakuharibu, wako na tabia mbaya.
Awinja mimi nikipata umeenda kushago kuniharibia jina, wewe umeenda kunisengenya, si ndio? Na nakujua wewe ni mdaku.
Hapana, Fanisi hapana, unaibeba vibaya.
Nasema hivi. Hata tukigombana, tugombane kwa upendo.
Hatutagombana kwa upendo.
Mtu hawezi kukuingililia na fitina na nini alafu nimuingilie na upendo.
Fitina ama ukweli?
Wewe ndio utaelewa.
Wewe ni mdaku.
Mimi sikuenda Sita, nyinyi ndio amniketi.
Hakuna kukuingilia, nimekuingilia unajijua na kuharibia watu majina. Naenda kusema mambo zangu.
Tulia, tulia Awinja.
Hakuna hii tumezoea.
Najua mnipendangi. Kwa sababu ya ile maendeleo na kuanga nayo kwangu. Mnakujanga huku mnapata nimetandika, nimebadilisha vitambaa, carpet nimebadilisha. Mbona muibebe kwa roho? Kama kuna kitu nauma, mbona muiongezee kwa hii? Mahali tumefika sisi tumekuwa kama matata, family moja na tukaelewana. Sisi mwenyewe mnajua vizuri sana ndio tunasengenyanga watu. Lakini tunasengenyanga watu wa nje, hatusengenyanangi wenyewe kwa wenyewe.
Awinja kila mtu anakujua, hata watoto wadogo wanajua wewe ni mdaku.
Haina shida. Kama hivyo ndo mmeamua, mimi hata msengenyane hapa au mna, kuna siku mtawahi nisikia nikichangia. In fact kuanzia saa hii nimefunga na ndio hiyo kifungu nimetupa.
Acha tuone kama utatoboa.
Tumwache huyo.
Nyamaza na nyamaze kabisa. Anyway, wachane ni umesikia za Lucy?
Amefanya nini?
Kai, hujasikia?
Gani?
Hey!
Unatakaje Awinja? Unataka kusema nini?
Unasema?
Mambo ya masengenyo nimeachana nayo.
We, Lucy ako na mimba ingine.
Na mimba kwani ni vibaya?
Ngoja, mimba aje? Mtoto wake ako na miezi 6.
Na guess what? Hata na mtoto wake kuna miezi 6. Si ya bwana yake.
Wewe wacha.
Imagine. Si waniulize. Hiyo mimba si ati ya mtu mwingine. Lucy alikuwa na mimba ya twins, akaenda kuzaa huyu mtoto wake wa 6 months. Mmoja akakubali kutoka, huyu wa pili akakuwa kichwa ngumu, na ndio maana mpaka sasa ako na hiyo mimba, si ati ni mimba ingine ama ya mtu mwingine.
Awinja, uko sawa?
Niko kwangu.
Unasema?
Mambo ya masengenyo msiniingie, msiniongeleshe mimi.
Tumwache wako na makisirani.
Hey, na sijawaambia ingine. Hey.
Na leo uko na tea.
City Master amegoma. Hii moto. Vero ameangukia mzungu. Mimi nakwambia mzungu ule origin. Si wale wazungu wameenda Mombasa, unajua wazungu kina Mombasa wao wameharibika.
Wanakuwa mzungu kimbo.
Huyu ni mzungu origin. Mimi nakwambia nani Vero? Vero anaondokea shida.
Vero.
Watu Watu kama wajui vitu si waulize tu. Huyo mzungu si ati oriji piwa, si anashindanga huko Kibera. Mzungu amekaa huku mpaka anajua bei ya kiberiti na sabuni ya kipande, kipande. Ati oh, ni wa Fero, Fero ameomoka. Hakuna kuomoka, Fero ameomoka. In fact huyo mzungu akikujanga huku Lumumba, si ni mimi ananitaka. Ni vile tu namkataa.
Awinja. Aki mbona ni kama unajiongelesha ama umekuwa wazimu?
Nikijiongelesha si niko kwangu. Mimi naingilia mambo yenu. Si nikiongea naongea zangu. Mimi niwauliza nyinyi mnaongelelea nini? Mimi kuanzia leo nimepiga masengenyo marufuku kwa hii nyumba yangu. Mko na bahati. Ningewafukuza ni vile kunanyesha.
Na tutakaa hapa mpaka mvua iishe tukiongea.
Hebu tupe ingine.
Sina ingine, so hizo ndio udaku zinavuma saa hii.
Basi,
Kwa mambo ni moto huku nje.
Mambo ni moto.
Fanis, hebu ambie ile ya Penina.
Ya Penina ni gani?
Aujui ya Penina? Mama yangu. Sasa, si mnajua Penina? Huyu Penina mmoja mahali anakaa vile anakaa. Do you know?